Ilitembelea hiyo miradi na kuikagua, na sehemu ambazo kulikuwa kuna changamoto ilitoa mapendekezo, maoni na ushauri, lakini pia kuna maeneo ambayo iliagiza. Lakini kati ya hiyo miradi 13, kamati ya siasa ilikataa mradi mmoja ambao unapatikana Utengule Usongwe, kijiji cha Idugumbi, ambao ni mradi wa ujenzi wa zahanati. Kamati ya siasa ilikataa ule mradi kutokana na fedha zilizotumika na namna mradi unavyoonekana. Kwa hiyo imemwagiza mkuu wa wilaya kutuma vyombo vyake kwa maana ya TAKUKURU kwenda kuchunguza, na hizo hatua zimeanza, na wale ambao walihusika kuhujumu ule mradi watachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo kamati ya siasa ilikataa huo mradi kwenye kata ya Utengule Usongwe. CCM oyee! Ndugu mwenyekiti, nimeona niseme hayo machache kwa maana na wenzetu wajue kwamba kuna miradi ambayo kamati ya siasa inaenda kuitembelea, lakini sio kuiangalia tu, pia inafanya kazi. Lakini pia nitumie fursa hii kuwaomba wajumbe wa kamati ya siasa ya kata, miradi ile iko kwenu na nyinyi mna wajibu wa kwenda kukagua miradi kama kamati ya siasa ya wilaya inavyofanya. Kwa maana hiyo, taarifa nyingine za miradi zingetoka kwenu kwa namna ambavyo mmekagua na mmeona kama haijatekelezwa inavyotakiwa, basi mnatupa taarifa na sisi ngazi ya wilaya tunaona namna ya kufanya. Lakini naona kama kuna sehemu ambako tumepwaya, hatuendi kukagua miradi wakati ni wajibu wetu wa kusimamia utekelezaji wa ilani kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo niombe kupitia kikao hiki tuziagize kamati za siasa zikaone umuhimu wa kwenda kukagua utekelezaji wa ilani kwenye maeneo yao, kwa sababu kama kamati ya siasa isingeona kwamba iende kaangalia ule mradi, yawezekana tungekuwa tumekaa kimya na wananchi wanaendelea kulaumu Chama cha Mapinduzi. CCM oyee!
Haikufaa. Mmojawapo ameutaja, na kweli mradi huo tayari Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amepokea, Mheshimiwa Mwenyekiti, na tunaanza kuufanyia kazi ili kujiridhisha. Ni kweli kuna kiasi kubwa cha fedha zaidi ya milioni 100 na pointi imetumika, lakini ukiona ufanisi wa hiyo zahanati haijitoshelezi. Lakini lazima tupate ushahidi wa kutosha kwa kile kilichofanyika, hiyo fedha imekwenda wapi. Kwa hiyo sisi tuhakikishie, mmetuagiza, mmetutuma kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 5, tunaendelea kutekeleza na tunahakikisha tunatekeleza kwa ufanisi mkubwa. Lakini nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijasema hayo ambayo nimeagizwa kuyasema kwenye ilani, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amenikumbusha niwaeleze wana CCM tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na sisi ndio tunakwenda kufanya kazi ya kuhakikisha wenye viti wanachaguliwa, lakini halmashauri kuu zetu zile za vijiji zinachaguliwa. Sasa kama hatuendi kusimamia vizuri na kusema vizuri yale ambayo yanatekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, tutakwenda kuanguka. Kuanzia sasa tunapaswa kwenda kuyaeleza na kuyasimamia yale ambayo tumeyafanya kwa muda wa miaka hii 5 na namna yalivyotekelezwa na serikali yake, ili kila mtu afahamu. Kuna wakati mwingine usipomkumbusha mtu kazi zilizofanyika anaweza akajisahau, asijue CCM inafanya kazi gani na asijue serikali yake inafanya kazi gani. Na bahati mbaya, kuna wakati wewe mwenyewe unalalamika hujui kazi iliyofanyika. Hasa kwa sababu hujui au unajua, basi jikumbusheni, na ikiwezekana kwenye ODC zetu waulizeni madiwani kazi gani imefanyika kwenye kata. Na katika miaka 5 hii ya serikali ya awamu ya 6 ambayo inakwenda kuisha, hakuna kata ambayo imekosa mradi, hakuna kata ambayo imekosa fedha. Hivyo ni vema kwenda kusemea fedha zilizoletwa kwa ajili ya miradi ambayo imetekelezwa kwenye maeneo yetu ya kata na vijiji. Na maendeleo ni hatua, lakini nataka niwahakikishie serikali ya awamu ya 6 imefanya kazi kubwa ya kuleta fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na tunaona kazi inafanyika, kazi ni kubwa ya maendeleo ambayo inafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hilo niseme halmashauri kwa mwezi Januari Juni imepokea fedha katika eneo la elimu msingi, tumepokea milioni 785.66. Hii ni kwa ajili ya utekelezaji wa kujenga madarasa 6, matundu ya vyoo 97, lakini pia sehemu za kunawia mikono 11 na pia kujenga bweni moja. Hizi ni fedha ambazo zimepokelewa na sasa zimepelekwa kwenye baadhi ya maeneo ambazo zitaanza kutekeleza miradi mingine mipya hivi karibuni. Makofi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa elimu sekondari pia tumepokea fedha milioni 3 milioni 520.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika fedha hizi kuna madarasa 67 yanakwenda kujengwa. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Hapa zamani tulikuwa tunachangishwa sana fedha kwa ajili ya kujenga madarasa. Uongo kweli? Sasa hivi fedha zinaletwa moja kwa moja kwa ajili ya kujenga miundombinu ya mashule. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye fedha hizi za sekondari kuna matundu ya vyoo yanaenda kujengwa 266. Yako mabweni 4, shule mpya moja, nyumba ya mtumishi moja. Hapa ni kwenye eneo la elimu sekondari. Hivyo ni vema tukaenda kuzisimamia. Amesema Mheshimiwa Katibu wa CCM hapa kwamba na sisi ni sehemu ya usimamizi kule. Mradi ukiharibika, wa kwanza kulaumiwa ni sisi, kwa sababu sehemu ya usimamizi ni sisi hapa Chama cha Mapinduzi, na sisi ndio wenye ilani. Tusiwaache wataalamu peke yao wakaenda kusimama kule. Tusimwache diwani peke yake anaenda kusimama kule. Diwani yuko kwa niaba yenu, mwenyekiti wa kijiji yuko kwa niaba yenu, na sisi tunasimama chini ya mwamvuli wa Chama cha Mapinduzi. Amesema mwenyekiti wa halmashauri, wakati mwingine anayevaa shati ya CCM anaweza kuwa yeye ndio Chadema mkubwa au kafu mkubwa. Huo ndio ukweli, kwa sababu mimi na uzoefu mkubwa sana kwenye siasa. Sisi wenyewe wana CCM, hata kama uko upinzani, fitina tunazopigana ni rahisi sana kukiangusha chama. Na kipindi hiki ndio tunakianza cha kupigana majungu, fitna. Tunasahau kwamba hii CCM tukipigana majungu tunaibomoa. Tukianza kubomoana wenyewe tunaibomoa CCM. Si mpaka mtu wa upinzani aje kutubomoa sisi. Maneno ya Mwalimu Nyerere alisema, CCM imara ndio itakayezaa serikali imara. CCM legelege itazaa serikali legelege. Na akasema ili CCM ianguke, maana yake inatakiwa CCM igawanyike mara mbili. Mara zote tumepona kwa sababu wana CCM hawajawahi kugawanyika. Wewe ukiona sehemu pana tatizo, basi wenyewe ndani ya CCM kuna tatizo kubwa. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tumepokea fedha kwenye idara ya afya. Tumepokea fedha ambayo ni bilioni 2 na milioni 958. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni kwa sababu ya zahanati, kujenga vituo vya zahanati hapa vimetajwa 21 ambavyo vilishakuwa vina ukarabati na vimekamilika, jumla ya vituo 21, lakini pia kwa ajili ya vifaa tiba.
Nasema kwenu ili mjue na nyinyi. Inawezekana kuna matatizo kwenye kata zetu, iwe ni mwenyekiti au katibu wamesigana kwenye kata, nyinyi mnatoa mapendekezo. Nikifikia ngazi ya kata, ninapopanda kwenye wilaya, sasa wilaya pia itaenda kuchunguza viongozi hao bado wanatambuliwa kwa kwetu ni viongozi, la sivyo tutakuwa tunafukuzana, kesho mpeni mwenyekiti au katibu anatoka. Ndio maana kuna procedure kubwa sana. Mnapomchagua mtu kuwa kiongozi, mwenyekiti au katibu kata, mfikirie mara mbili mbili. Mkifikiri vibaya mkachagua vibaya, mjue huyu ndiye atakayewatesa miaka 5. La sivyo vikao vikae vya mara kwa mara mpaka kikao hiki sasa cha halmashauri kuu na yenyewe kinapata taarifa, kikifanya maamuzi, inawezekana yeye kikawa ni mapendekezo kwenye mkoa wanakuondoa, lakini kwenye ngazi kiongozi aliye ngazi ya kata, ambao mkoa wa Mbeya, halmashauri kuu ya mkoa ndiyo inayojadili na kurudisha majina yake. Sasa msifikiri ni rahisi rahisi huku chini, mmenyang'anyana mke au kuna shida hapo ndogo, unasema mimi haiwezekani, anatoka. Sio kama unavyofikiri wewe. Nataka niwaambie, nasema haya ili iende na kwa watu wengine ambao kuna shida kama hizi. Tutatue matatizo yanayotukabili kwenye kata zetu. Leteni kwenye wilaya kama kuna shida tutatue. Ikishindikana tukabaini kuna shida, vikao vitaendelea kukaa, sekretariat itakwenda iendelee kutatua, aidha kushauri. Ikishindikana kuna maamuzi yanaenda kufanyika huko mbele, lakini sio mtu aamue mimi naamua au fulani naamua, ni ngumu. Lazima procedure ifuate.